Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada na kuletea nyumba hii hapa nzuri kabisa, nyumba ya ghorofa. Hii ghorofa bwana ina vyumba 7 vya kulala na vyumba 5 katikati yake ni master. Na hii nyumba bwana iko kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 1300 na ni mita 50 kutoka barabara ya lami. Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya shilingi bilioni 1 na milioni 100. Ina hati kamili ya wizara. Twende sasa barabarani niweze kukuonesha umbali wa kutoka kwenye hii ghorofa hadi barabarani. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa, nyumba ina garden safi kabisa, na huku nyuma nyumba ina servant quarter, ina jiko la nje. Yes. Let's say umeamua tu kupikia nje. Umeamua kupikia nje sasa hutaki nyumba yako ichafuke, unataka kuchoma mbuzi na kadhalika. Kuna jiko hili hapa ambalo linamaliziwa. Umeona? Kuna vyoo vya nje, vyoo vya nje vya kutosha. Kuna store hiyo hapo. Alafu nyuma sasa huku kuna servant quarter. Kuna chumba na choo, kuna chumba sebule, kuna chumba sebule na choo chake. Umeona bwana? Nyumba ni nzuri sana. Hii ghorofa kali mno. Ghorofa zuri, ghorofa kama nilivyokuambia lina vyumba 7 vya kulala na vyumba 5 katikati yake ni master. Ghorofa ina sebule 2 juu na chini, jiko la ndani, choo cha public. Kwa leo hatuwezi kuingia ndani, ila ukija sasa utapata nafasi ya kujionea mazingira ya ndani. Karibu sana ujipatie hili ghorofa ambalo linauzwa kwa bei ya shilingi bilioni 1 na milioni 100. Yes, sasa ngoja nikuoneshe barabara ya lami kutoka hapa kwenye nyumba. Kuoneshe barabara ya lami. Barabara ya lami hapo jamani. Ina maana unatoka lami, lami ni hapo, ndio maana nakwambia ni mita 50, hata mita 50 hazifiki. Lami hii hapa. Umeona? Nyumba hii hapa. Mazingira ya nje kama unavyoona, ghorofa imenyoka sana, iko mtaa wa Kishua, Kigamboni Kibada hapa. Kilomita kama 6 hivi kutoka feri mpaka hapa unafika kwenye nyumba, na kilomita 5.5 ama kilomita 5 kutoka darajani mpaka unafika hapa kwenye hii nyumba. Karibuni sana mjipatie huu mjengo jamani, mjengo umenyoka sana. Kwa nje ndio unaonekana hivi. Umeona? Una maana hii nyumba imetanguliwa tu na hii nyumba ya mbele, ingetazama barabara ya lami, lakini hii nyumba hapo ndio imetazama lami ya kwanza, afu inafuata hii hapa ya pili, nyumba hii hapa. Mtaa ndo huu hapa. Mtaa kote majirani wamekaa vizuri. Jirani mwingine huyo hapa, nyumba hii hapa. Karibuni sana mjipatie mjengo. Bilioni 1 na milioni 100 unashika nyumba hii. Njoo sasa mkae mezani mzungumze, tumalize biashara.